Tunakushukuru, tunalihimidi jina lako na kulitukuza. Tunasema ni asante, ni wakati huu na majira haya ambayo Mungu tunaenda mbele zako kwa ajili ya kupata faraja ya neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe faraja yetu katikati ya maisha yetu, ili kila mmoja atakapoondoka mahali hapa aweze kuwa na amani na furaha katika maisha yake. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 5 mstari ule wa 8 nitafika ule wa 11. Kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 8 hadi ule wa 11, neno la Mungu linasema hivi: lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani ya upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mlivyofanya. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu, katika kuishi kwetu, kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, ambayo tunaishi nayo, ambayo mengine huwa ni mafanikio na mengine huwa ni hasara. Lakini pamoja na hayo yote ambayo tunaishi, mwisho tutafika kama mwenzetu alivyofika. Uwe maarufu kiasi gani, usiwe maarufu kiasi gani, vyovyote vile utakavyokuwa, lakini ujue kwamba mwisho itakuwa kama tulivyokusanyika kwa ajili ya mwenzetu. Katika somo hili ambalo tumelisoma, tunaona jinsi tunavyopewa faraja. Yeye alisema kwamba faraja hii iwe amani kwetu, faraja hii iwe ya familia, kila mmoja ambaye yuko mahali hapa aweze kupata faraja hii. Sasa hivi hapa tulipo hatumhubiri huyu aliyelala. Sisi ambao tuliosalia tutaishi maisha gani? Yeye kazi yake imeshakwisha. Lakini je, gani tutafanya mambo gani ambayo hayo yatakuwa yanakumbukwa? Je, utakuwa unafanya mambo yako ya kidunia ambayo ndiyo utakayoyaona haya ni bora? Au je, utaishi katika misingi ya neno la Mungu, kila mmoja kwa imani yake? Swali kwangu, swali kwako, kwamba katika maisha yako yote utakuwa na faida gani kwa mwenzako? Utakuwa na faida gani kwa Mungu wako aliyekuumba? Anasema kwamba lakini sisi tulio wa mchana, maana yake ni kwamba sisi tulio na uhai sasa, ambao bado tumesalia katika maisha haya, tutaonekanaje kwa wengine? Historia zetu zitaandikwaje? Au itakuwa ni yule wa kuchukuliwa na kutupwa huko kama mtu asiyejulikana? Unashangaa wanafamilia wanasema watumishi wako wapi, wakati ule wenzenu wanasema sisi hatumtambui. Sasa ukishaambiwa kwamba sisi hatukutambui, je, kwa Baba aliye mbinguni utatambulika?
Au utaishi katika maisha gani? Hivyo wapendwa, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati, kila mahali, kama jinsi tunavyoona mwenzetu alivyotolewa ushuhuda wake hapa na wenzake ambao walikuwa wanaishi huko. Isingekuwa hana ushuhuda mzuri, asingekuja mtu na kusema kwamba huyu mtu alikuwa hivi. Kwa sababu gani? Aliishi vizuri na watu, alimpenda Mungu. Ndio maana wakaja watu wakasema, hapana, hatuwezi kukaa huku mjini, lazima twende kumsindikiza mwenzetu. Je, wewe ulioko mahali hapa utapata akina nani ambao watakusindikiza hii safari? Leo hii tulikuwa na mwenzetu ndani, tunaishi naye, tunacheka naye, lakini leo hii tunamuweka nje, hatunaye tena. Safari yake ndio imeishia hapo. Wewe uliyebakia, safari yako nawe itaishiaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani ambacho kitakusababisha safari yako iishie mahali pazuri? Imani yako. Umesimama katika imani gani? Umesimama katika msingi gani? Huo ndio utakao kusababisha safari yako ya mwisho ifane kama jinsi safari ya mwenzetu ilivyofana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha usikubali kutumikishwa na maisha, bali uyatumikie nini? Yao maisha ya kutii wewe. Kazi zako ambazo unazifanya zisiwe sababu ya kumwacha Mungu. Shughuli zako ambazo unaziona zinakuingizia 2000, 5,000 zisiwe sababu ya kusema kwani Mungu si yupo tu muda wote? Je, mwenzetu alilala, amepanga na kazi zake vizuri na wenzake, asubuhi haijafika kalala. Kama hujapanga maisha yako vizuri, utaenda wapi? Wakati ule wa kufufuliwa utakwenda wapi? Wakati ule wa hukumu utabaki na hukumu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo tuishi katika maisha ambayo hata Mungu akija sasa hivi akikwambia twende, unamwambia twende. Kwa sababu gani? Imani. Unao wokovu, unayo nguvu ndani yako. Wanafamilia, tusiwe kwenye huzuni. Ndiyo mwenzetu ametuacha, tunajua ni kipindi kigumu sana, lakini tumuombe Mungu awe faraja yetu. Mungu akishakuwa faraja yetu, hakuna gumu tutakaloliona. Hakuna gumu ambalo tutaliona. Kwa sababu gani? Mungu yupo ndani yako. Wapendwa, huyu Mungu aishi katika maisha yetu, aishi katika mioyo yetu, ili wakati ule wa mwisho tuweze kufufuka naye na kwenda naye mbinguni. Mungu alibariki neno lake. Amen.